Ukimwona kwa mara ya kwanza Samuel Mwanje ni vigumu kutathmini sonana anayopitia maishani mwake. Hata hivyo, akiketi kando ya mrija kupitisha uchafu kutoka mwilini maarufu katheta, anatusimulia yaliyomsibu na kumweka katika hali hiyo.
Niligongwa na gari nikiwa naendesha tukutuku. So kutoka hapo nilipelekwa Makadara. Nilifanyiwa upasuaji wa kwanza wakisafisha tumbo. Na nilikuwa nimeumia pia mkono. Na pia nilipata fracture ya pelvic. So nilirudi nyumbani. Baada ya muda kukaa kama wiki mbili, mwezi mmoja hivi, nilipata shida nyingine ambayo kumbe ilikuwa kuna shida nyingine ilianza kujitokeza, nilianza kuwa na shida ya mkojo. Nilifunga mkojo, singeweza kupitisha mkojo.
Anatueleza uchungu aliopata baada ya kufanyiwa upasuaji mara 11 ila akiwa na matumaini ya kupona.
So nilianza safari ya kutafuta matibabu ya kurekebisha hali hiyo mwaka huo huo kufikia kiasi mwezi wa 10, mwezi wa 9 hivyo. Nilienda St Mary's Gilgil, nilienda theater mara mbili, wakiwa na intention ya kurekebisha hiyo njia, lakini ilifail. Nilitoka hapo nilienda Kijabe, nilienda theater mara tatu, walinipeleka theater mara tatu the same same year, lakini pia ilifail. So from there walinieleza ni kwa sababu wameshindwa, naweza kutafuta usaidizi mahali pengine ambapo kwa mtu ambaye ana uwezo. Tulipata another doctor Upper Hill ambaye alinipeleka Aga Khan Hospital. Alifanya surgery. Kwa kiasi fulani ilifaulu kwa sababu kwa muda fulani kwa miezi kama miwili hivi nilipitisha mkojo kwa njia ya kawaida.
Sababu ya ukosefu wa nguvu za kifedha, Samuel alifanya maamuzi ya kubadilisha katheta yake kila baada ya wiki mbili, maana ndiyo njia ya bei ya chini ya kushughulikia afya yake. Hali hii aliendelea nao kwa miaka 3 hadi mwaka jana ambapo alipokea simu kutoka hospitali kuu ya mkoa wa Pwani kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha njia ya kupitisha mkojo, upasuaji ambao ulimwacha katika hali mbaya zaidi.
Lakini hali hiyo ilijirudia tena. So nilirudi kwake tena, alinibadilisha hospitali, akanipeleka MP Shah, akanifanyia tena surgery, tulikuwa na lengo la kurekebisha bado njia hiyo hiyo. Lakini pia hiyo ilifail. So nilirudi kwa tena theater mara nyingine, tukiattempt kurekebisha njia ya mkojo, lakini bado ilikataa. So alinirudisha theater mara ya mwisho, lakini bado ilifail. Baadaye time kiasi sasa ifike hapa, tumeenda hizi surgery zote, tulikuwa tumetumia zaidi ya milioni 1 already, na haijafaulu. So tulirudi nyumbani, tulitafuta pesa, lakini kwa sababu hali ilikuwa imekuwa ngumu, tulikuwa tayari tumetoa shamba mbili nyumbani, na kwa ajili ya matibabu pia marafiki wamesaidia, lakini bado haijafaulu. So tulikaa miaka 3 bila kwenda kwa daktari, nikiwa tu ninatumia mpira wa kutolea mkojo.
Ndoto yake ya kupata matibabu zaidi na bora ilididimia, maana licha ya kufidiwa zaidi ya milioni 5 baada ya ajali hiyo, Samuel anasema hajapata kuona pesa hizo, akifichua kwamba alitumai kutumia hela hizo ili kufanyiwa matibabu zaidi nchini India. Sasa anatoa wito wa msaada kwa wasamaria wema kumsaidia kuchanga shilingi milioni 2 ili aweze kufanyiwa upasuaji haraka, maana afya yake inazidi kudhoofika.
Sasa procedure hizo walikuwa ni wazifanye mara mbili. So vile ile moja ilivyo fail, ikabaki sasa hii nyingine haiwezi kufanyika, na mahali wamekata pako open na pamebaki open up to date, eh? Na to make the matter worse now ni kwamba that area is in a discharge. Na sasa mimi sina hali, hatuna uwezo kama familia, tumedrain. Tumejaribu tangu mwaka hiyo 2016 up to date tumekuwa tuking'ang'ana na hii hali. Familia imejaribu kile imeweza, marafiki wa karibu wamefanya kile wameweza, lakini imefeli. So I'm appealing to Kenyans, eh? Wale wanasikiliza, wale wananiona, Yule ambaye anaweza kunisaidia na njia yoyote ile, kwa sababu kwa sasa ninahitaji kusafiri India. Baada ya kwamba hii imefelia Makadara, tuliweza kufanya mpango, tukawasiliana, tukapata daktari India ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kuturekebisha hali hii.
Samson Jura, Runinga Ebru.